Njoo uone tu vijana nao wanavyopambania maisha yao. Uwepo wenu na mkiwajulisha wananchi wa mkoa wa Arusha na viunga vyote utaongeza faraja. Vijana wale wako wanafanya pikipiki, lakini inaonekana kama vile ni michezo sio na thamani, haiwaingizii kipato. Wengine of course wakawa wamejiingiza kwenye makundi mengine ambayo sio mazuri. Lakini kwa kipindi cha mazoezi wanachofanya, nimepata nafasi ya kuwatembelea. Wao wenyewe wameniambia, mkuu, kweli tulikuwa tunafanya mambo ya ajabu, wengine tulikuwa watumiaji wa madawa ya kulevya, ila kwa namna hii tumeacha. Na tumekubaliana kuna kategori tatu. Kuna kategori ya pikipiki kubwa zinaanza kwenye CC 450 na kuendelea. Kuna kategori ya pikipiki za kati, alafu kuna pikipiki za watoto. Tumesema mshindi wa jumla atapata milioni 10. Na wa pili katika mshindi wa jumla atapata milioni 7, na watatu atapata milioni 5. Alafu kuna wengine watapata zile. Na tumejipanga kweli kweli. Na ndugu zetu wa Azam watakuja kurusha live. Tunategemea kuwa na kamera sio chini ya 30. Na tunajiandaa kwa sababu tunataka tuingie kwenye mashindano makubwa ya kimataifa. Wenzetu wakati wanafanya riadha kama Kilimanjaro Marathon, wengine unakuta kule Dar es Salaam kuna CRDB Marathon, unaenda kuna NBC Marathon Dodoma, unaenda kuna NMB. Sisi Arusha tumeamua kuchukua hizi. Sisi Arusha sisi ni miamba. Sisi tunataka michezo ile ambayo mtu anakaa mpaka roho inaning'inia, yani anasema hey, hii ya kukimbia kimbia tu hii. Si kila mtu anakimbia jamani. Hii ya kukimbia kimbia tutafanya fanya, hii ya kutembea tembea kukimbia kila mtu anafanya. Lakini sisi tunataka kwetu iwe. Ndio maana tukitoka huko tutaingia kwenye mashindano ya magari, tutapiga drifting za hatari sana. Unapigiwa zero ya gari, kijana anacheza na gari anapiga zero, alafu huko ameninginia huko nje ya. Yaani mguu mmoja huko ndani, mwili wote huko nje. Ndio michezo yetu sisi watu wa Arusha. Arusha ni mkoa wa watu majasiri sana. Huwezi kuishi Arusha ukawa muoga muoga. Tunataka michezo hii iingie kwenye level ya kimataifa. Na mchezo huu tumeupa jina la mama yetu mpendwa Daktari Samia. Na nilimwambia nataka uone vijana wako, anasema nitaangalia. Lakini akaniambia jitahidi basi mwanangu, uwaambie wasiumizane. Mimi naogopa huko wasio wakafanya nini? Sasa mimi kimoyo moyo kama vya mama hivi wewe maisha haya bila kuumia. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tutakuwa na helikopta kama mbili. Of course mpaka sasa hivi nimesha confirm moja, lakini tunategemea kuwa na mbili kwa ajili ya kufanya monitoring kwamba kijana yoyote, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameniambia wasiumie, na mimi nimepanga helikopta, kijana yoyote akipata madhara, kwa hiyo watakuwa wanakimbia afu helikopta zinawafuata. Unajua ile michezo sio ile michezo ya sekunde ya kwamba eti kimbia njoo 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 nimedondoka hapa niwahi. Kwa sababu kuna kona kali, lakini kuna bumps zile ambazo mtu anaruka, unamwona ameenda hewani kama mita 6 mpaka 10. Yuko na pikipiki alafu anakuja kutua anaendelea. Kuna sehemu zingine inabidi utumie tairi moja kupita. Sasa ni kazi ambayo kidogo inaweza kufanywa na vijana wa Arusha tu. Arusha oye! Kwa ningeomba kupitia fursa hii kualika, njooni tuwatie moyo vijana hawa, na kwa kweli tunataka kufanya uwe ni mchezo wa kimataifa. Tumeambiwa na tunaendelea kufanya mawasiliano, kuna ndugu zetu wa Israeli karibia 19 wanaweza wakaungana na vijana hawa ambao nao pia ni waendeshaji wakubwa wa pikipiki. Kwa hiyo watatoka Israeli kuja kuungana na sisi hapa Arusha kwenye haya mashindano ya vijana wetu. Lakini yale mengine basi tutachukua, itakuwa ni matangazo. Sisi tunataka kila mwezi Arusha kuwe na jambo ambalo linaweza kuwa la kiburudani, lakini mwisho wa siku hela zinaingia mifukoni. Kwa mfano hapa isingekuwa high season, tulikuwa tunajadiliana ya kwamba harusi yoyote itakayofungwa Arusha tutatangaza muda. Harusi yoyote itakayofungiwa Arusha, serikali ya mkoa italipia ukumbi.
Lakini wafungaji wa hiyo harusi watatoka nje ya mkoa wa Arusha. Sikiza concept. Unajua kuna watu wamenyanyuka wanataka tayari wamalize mambo yao. Lengo letu sisi kwenye low season, sisi hatutaki kuwa na low season wala high season. We want to create a lot of activities kuhakikisha kwamba all the time mkoa wetu uko vibrant, uchumi unaendelea. Ili awe ni mama mboga mboga, awe ni mtu wa boda boda, awe ni wa kituo cha mafuta, awe ni mtu wa mgahawa, yaani tunataka hela iendelee kumiminika kwenye mkoa wetu. Sasa kwa mfano mwezi huu unaokuja wa 8 tuna Masai Festival. Tukio ambalo kubwa sana, tayari kuna nchi moja amesha confirm wazungu karibia 2000. Na sio muda mrefu mtaona matangazo yanaendelea kupigwa kwa vyombo mbalimbali. Lakini pia tuna Defender au Land Rover Festival. Mpaka sasa hivi watu waliojitokeza ni wengi mno. Tumeamua kuchukua Land Rover kwa sababu kuna variety ya kwenye Land Rover, kuna Land Rover Defender, kuna Land Rover Discover, kuna Land Rover Range Rover. Kwa hiyo tutaita watu nchi nzima. Tutakuwa na siku tatu, tarehe 12, 13 na 14 ya mwezi wa 10. Ambao kwa kweli mtatusamee huko barabarani. Na taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi sio chini ya Land Rover takriban 700 wameshajisajili. Maana yake sisi tutakuwa tunaenda, tutachagua maeneo kwenda kufanya utalii, tunapaki magari yetu na kwenye magari yale tuna mahema, watu wanakula maisha tu. Kwa nini kutaabika na hii dunia? Yaani hela utafute mwenyewe, ununue gari la maana, alafu eti unajificha ficha. Na nimepewa taarifa na wazungu hapa, kuna wazungu wawili walikuwa wananiambia wanazo Defender za mwanzo zile 109 wakati zinatolewa. Sasa hivi tunavyoongea wanazifanyia service. Kila mtu anataka kutoka na gharama yake, anasema kwamba hii siwezi kuiuza. Sababu wenzetu tunajua wanajua. Lakini taarifa ninaowapa tu kwamba tayari hata Land Rover makao makuu Uingereza wameomba kushiriki kwenye hilo tukio letu. Lakini tutakuwa na tour ya baluni. Baluni tu. Hapa Tanzania nzima tumeambiwa tuna baluni 30. Target yetu tunataka baluni 100. Na baluni moja inabeba watu wanatofautiana, zingine mpaka watu 16. Kwa hiyo tunatoka tunaenda kama tunaenda Arusha Park, tunatulia pale, tunakula maisha yetu, lunch huko huko angani, huko unaangalia wanyama, breakfast huko angani, ukirudi walionuna wote unawakuta wanakusubiri kukupokea, basi ndio maisha yanaendelea. Lakini pia tunatamani mlima wetu Meru una takriban futi 4000. Na mlima Meru ni mlima bora na unaofaa kwa kufanya mambo makubwa mawili. Moja, kupanda mlima kama sehemu ya utalii, lakini cha pili kufanya mazoezi ya kujenga yale mazingira ya unajua huwezi kwenda kupanda mlima Kilimanjaro kwa kutembea kwenye lami. Eti kila siku naamka unatembea kilomita 5 kwenye lami, alafu sema mimi naenda kupanda mlima Kilimanjaro. Uweza kule ni tofauti. Tunataka sasa tuanze kupromote mlima wetu Meru. Mtu yoyote duniani ambaye kabla hajapanda mlima Kilimanjaro asipende angalau siku mbili tatu hapa Arusha akifanya mazoezi kupanda mlima. Sisi tunatafuta hela ndugu zanguni. Tuna mlima hatujautumia vizuri, na unaweza kuwa kichocheo kikubwa sana cha pesa kupitia utalii, lakini sehemu ya watu kuzoea hali ya hewa, kwa sababu kule unapopanda kwenye mlima unakutana na hali ya hewa tofauti na mgandamizo unakuwa uko tofauti. Sasa ukitumia mlima Meru unakusaidia kuweza kujenga, na mlima Meru una mazingira mazuri sana, kuna msitu mzuri, kuna sehemu unakutana na maji nimeambiwa. Ndio. Yani kuna mazingira yetu mazuri sana. Naam? Na makorongo mazuri. Kwa hiyo tunaweza kutumia mlima Meru tukautangaza ukawa ni mlima ambao mtu yoyote duniani akitaka kuja kupanda mlima Kilimanjaro, basi akikaa kwetu siku mbili tatu hivi ametuachia hela kidogo, akienda kule akakaa siku 5, akirudi siku zake 10, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunatamani kufanya vitu vingi, najua nyinyi mna mawazo mema, na ndio maana mwanzoni sikuwa na maana ya kwamba siwapendi watu wanaofanya siasa, Lakini mimi nawaza tukijikita kwenye vitu vya kuibua uchumi. Wewe fikiria kwa nini General Tyre mpaka leo hii haizalishi kitu na vijana wetu wanakosa ajira.